Ndani wana huzuni, watu waonekana wamefanikiwa, ndani ni masikini wa kutupwa. Na hii aina ya mafanikio imesababisha watu wengi kuwa majambazi, imesababisha watu wengi kuwa malaya, imesababisha watu wengi kutongoza wanawake ovyo, imesababisha watu wengi wamekuwa walevi wa kutupwa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutafuta mafanikio akaona ya kwamba sitafikia pale, bora acha niishie kwenye bia tu. Baada ya kutafuta mafanikio akasema hapana, hii nguvu yangu ya kutafuta tena mafanikio nimechoka, acha niwe natongoza wanawake ovyo ovyo, ili ajisikie ya kwamba ana kale ka fulfillment, ajisikie ya kwamba ametimilika, ajisikie ya kwamba yamekwisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Usione watu wanajiuza ukafikiria kwamba kuna vitu vinawapush wakae mabarabarani kujiuza. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa bahati mbaya, mafanikio ambayo waliambiwa. Sasa imefikia wakati yale mafanikio hawayaoni, wanajikuta ni majambazi, wanajikuta ni wezi, wengine wanajikuta ni wachawi, wengine wanajikuta kwa ajili ya nini? Wanatafuta umaarufu, wanatafuta waonekane kwenye media muda wote, wanatafuta wawe na nguvu, wanatafuta na kutafuta na kutafuta. Ndio maana dunia tulionayo leo haieleweki inaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kusudi la Mungu ndani ya mioyo ya watu limepotea. Watu wengi hawajielewi, watu wengi hawajijui, watu wengi hawajui kwa nini wako duniani. Kwa hiyo wakikutana tu na marafiki wanaenda nao, wakikutana tu na influence ya wazazi wanaenda naye, wakikutana na influence ya kaka zao wanaenda naye, majirani wanaenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe unajua kusudi lako, hautapelekwa na kila upepo, hautapelekwa na kila sauti, hautapelekwa na kila unachokiona, hautapelekwa na kila aina ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi itakuchagulia marafiki, kusudi litakuchagulia vitabu vya kusoma, kusudi itakuchagulia movie za kuangalia, kusudi litakuchagulia maeneo ya kuyaendea, kusudi itakuchagulia watu gani uspendi nao muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukosefu wa utimilifu na maana ya uwepo sio swala ndogo, ni swala ambalo limehangaisha watu wengi. Kuna watu unaweza ukawaona ukasema na